Klabu ya Simba imepitia wakati ambao sasa hivi ni wakati mgumu, naweza nikasema hivyo, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana yanayoendelea chini kwa chini kwenye timu husika. Jopo zima la viongozi pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba limepitia kwenye nyakati ambazo watu nje ya pazia wamekuwa hawazielewi na kuzitafsiri kwake inabidi upate wale wafuatiliaji ili uweze kuzipata taarifa hizo. Taarifa kubwa na taarifa ambayo imeweza kutoka leo kutoka Simba, msemaji Ahmed Ally ameweza pia kuizungumza kwa ukaribu zaidi. Yote haya yanatokea kwa sababu ya mambo yanayojaribu kuundwa na baadhi ya wadau ambao wana hasira na hawaipendi timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Juzi Simba waliweza kufanyiwa fujo, tuliona jinsi ambavyo walipokuwa pale mazoezini na fujo zilizoendelea zilikuwa ni fujo ambazo sio za kawaida, kiasi kwamba ambacho hii iliweza kukadiriwa na kuonekana kwamba Simba imejaribu kutengenezewa fitna kwa sababu imeanza kunyanyuka kwa kasi zaidi. Ukiangalia Simba ya sasa hivi ina ukali mkubwa mno, ni Simba ambayo undefeated, Simba yenye nguvu moto zaidi hata ya vile ambavyo watu walikuwa wakifikiria kama je, Simba inaweza ikarudi katika uwezo wake ule ambao iliyokuwepo ama la. Lakini kutokana na Simba inapambana, inarudi katika uwezo wake, ndipo ambapo watu wameanza sasa kuona chuki na roho mbaya kwa timu ya Simba, hasa kufanya fujo za hapa na pale, lakini pia na kuweza kuiona timu ya Simba kama timu ambayo itakuja kuharibia, ambapo itapanda kwa heshima zaidi. Na yote haya tunaweza tukasema ni majungu tu ambayo yanajaribu kuletwa.